Sana langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mjukuu wa Mama Ngina. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Nimesikia Mheshimiwa Onesimus Murkomen, waziri wa Internal Security, akiitishia Mheshimiwa Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Nataka nikuambie kitu kimoja, Mheshimiwa Murkomen. Kabla mshike Gachagua, mwanze na Oscar Sudi yenye alisema kwamba mtaiba kura, mtaongeza kura, mshike huyo. Secondly, mshike ule girlfriend ya ODM, ule Wajir, ule women rep, ule amekosa sijui kama ako na bwana, wale wanapigana waking'ang'ania bwana kwa bunge. Ule girlfriend ya ODM, ule Fatuma, mshike huyo. Alisema kwamba mtaiba kura. So we don't want nonsense. Watu ambao wanataka kuelekeza. We cannot bow to this government ambayo itatusumbua hii Kenya. Government ambayo itatupigia propaganda. Tuta defend Mheshimiwa Gachagua. Si mambo ya sijui Mlima Kenya na nini. Gachagua is our son. My friend, lazima tutetee Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Na kama kuna mtu amekaa mahali atatahusia Geoffrey Gachagua uoga, my friend, we are here to defend our son Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Kabla mshike Gachagua, mwanze na ule mbunge wa Belgut Nicholas Koech alisema mtapiga kura tano tano, tutapiga 50 50. Bana, sisi ndio returning officer. So what do you expect? Sisi ndio chief agents. Sasa unafikiri Ruto anaweza kutuibia? Na akili akina Murkomen, akili akina Oscar Sudi, akili akina huyu mbunge wa huyu mwingine ako hapa Baringo. Eh? Huyu William Kamket. Ati wao ndio watasimama, my friend. Sisi tumesoma, my friend, usifikiri sisi ni wajinga. We must defend our son, Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Hakuna mtu atashika Gachagua. Ukishika Gachagua, tengeneza sel kubwa ambayo utatuweka watu milioni 10 pamoja na Gachagua. Hii nonsense, jamii moja akichukua serikali wanataka kucontrol Kenya. Tumekuwa na during Moi. Moi alikuwa anasumbua Wakikuyu, alikuwa anasumbua Jaluo, alikuwa anasumbua Giriama. Sasa pia mwingine amekuja anataka kudictate, my friend. Lazima tu defend boss zetu. Hii Kenya ukiondoa Wakikuyu na ondoa Wakisii, wana kina nani watoto wajiri Kenya? Wacheni ufala. Wachache wamechukua pesa wanabeba na gunia wanaweka kwa nyumba zao. Sasa wanataka kutucontrol. Bwana, Kenya ni nchi huru, tutadefend viongozi wetu. Gachagua akona haki ya kuzungumza, na kama Gachagua hana haki akasema uongo, simushike. Mimi juzi nilikuwa Ikulu, propaganda yale Mheshimiwa Gachagua anazungumza ni uongo, ni kipindi hiyo, ni kipindi Ruto anafanya na marafiki zake, mambo ya empowerment, mambo ya uongo, ati pikipiki anapewa nani? Wewe ukiangalia mtu atoe TVS, Bajaj, Honda 300, pikipiki 300 apeane mtu hivyo ati 3,000. My friend, are you mad? Tuta defend Geoffrey Rigathi Gachagua. Hakuna mahali Gachagua. Gachagua akimaliza tour yake Amerika, tunamwendea airport. Tunampeleka Nyeri kule Munyoro na anakaa hapo. Akishakaa hapo tutamlinda. My friend, this is our Kenya and this is our land. Viongozi wakiingia kwa serikali wanaangalia tumbo zao. Nataka niulize tu Murkomen, wakati anataka kushika Mheshimiwa Geoffrey Gachagua, wao wenyewe wamalizane mambo ya vita ya kule nini North Rift. Watu wameibiwa hapa, watu wameuliwa North Rift, wako kwa serikali. Isitoshe, juzi mwaka jana, sijui mwaka hii, machifu watano wametekwa nyara. Then Murkomen anatuambia ati wametuma wazee wanaenda kunegotiate. How comes a government, elected government, wana negotiate na terrorists? Inamaanisha the same same government ni terrorists. How comes a government inaweza kutuambia ati tuna negotiate, tumetuma wazee waende wakaongee na wale jamaa, wale wa jamaa ndio waachilie wale chief watano walishikwa kule Mandera. We hata kama hebu angalia serikali ina negotiate aje na jangili? Nao jangili wamejuaje na serikali? Wamejuana aje? I remember during Uhuru Kenyatta when MPs from North East, from Eastern walienda Mandera, walienda Somalia bila kujulisha serikali Uhuru Kenyatta. Walipoingia Kenya wakakamatwa, wakavalishwa bangili. Kwa sababu gani? Hatujui ni nini walienda kufanya Somalia. Then right now Murkomen anatuambia ati serikali ya Kenya Kwanza wana negotiate na jangili yenye wameshika machifu. Sasa tukae tuongoje sasa Murkomen na Mheshimiwa Rais William Ruto daktari wana negotiate na jangili yenye ameshika chief wa Kenya. Ati wanaenda wana negotiate kitu gani? My friend, tulionywa na Uhuru Kenyatta ya kwamba tunachagua watu ambao hawajielewi na ndio mnaangalia sasa hivi. Mtu ana negotiate na jangili. Ajangili una negotiate na nini? Inamaanisha Kenya ilishatekwa nyara kitambo.
Sasa tunaambiwa sasa, my friend, Gachagua yuko hapa, akitoka Amerika tunaenda kumlaki airport, tunamchukua airport moja kwa moja tunampeleka Munyoro. Kama kuna mtu ameona ya kwamba yeye ni kubwa na ameshinda sheria, adhubutu kushika Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Wache kutuambia tunampimia hewa. Waizi ndio wako kwa serikali. Pesa imeenda, pesa ya SHA. Mtu mmoja sasa amechukua Golano, shamba ya Golano kukule Tana River. Yeye ndiye anatumia public land na pesa ya public. Anapanda mahindi. Kisha mahindi haya anauzia tena wananchi wa Kenya. Shamba sio yake, shamba ni ya wananchi. Anachukua pesa ya wananchi, analima naye kule kule Tana River, then anakuja tena kulipia mahindi, tunauzia tena mahindi yetu. Uone huyu jamani mkora. Then tunaambia ya kwamba ati tunapewa sijui mambo ya empowerment. Empowerment ya ujinga. Mkokoteni moja unaweza pewa wanaume kama 20. Mkokoteni moja kwani inatengeneza pesa ngapi? Ukiai mkokoteni 100, kwani 100 italisha wanaume 10? Ama hiyo ni shilingi mbili mbili ama shilingi 10 10? Sisi sio wajinga. Kama kuna wale wajinga watafute huko Nyanza huko. Huko Luo Nyanza ndio kwa watu wajinga seko fan. Watu ambao wanafuata watu kiujinga jinga. Sisi tulishuka hiyo gari ya ODM, tulishuka gari ya ujinga. Hapo tulitoka kama my friend. Nataka karo ya shule, nataka rent, nataka life mzuri. So siwezi fuata mtu kwa sababu mambo ya seko fan. Tuta defend Geoffrey Gachagua. Na mtu asithubutu kucheza na Gachagua. My friend, wachini ujinga. Then unapata oh, babu sijui babu ameoa Mkikuyu, babu hafai huyo babu ndiye ataongoza Kenya hii. Huyo babu ambao mnadharau. Hati wewe ujaribu kufanya biashara urafiki na Mkikuyu, hatufai kukuwa kiongozi hii Kenya. Hizo ni jinga. Tuta defend viongozi wetu. It is our time we as young people from Kenya. Gachagua hataki kitu wa president, but Gachagua anataka kutusaidia. Na Gachagua amesema ya kwamba ameapologize, ameomba msamaha ya kwamba yeye ndiye alichagua William Ruto na akaomba sisi msamaha na tukakusamia Mheshimiwa Gachagua. So nini Gachagua amefanya vibaya? Kwa sababu anasema ati William Ruto alikuwa anabeba alikuwa anachukua tingatinga anakuja kuchimba naye hapo, media akifunga wanabeba tingatinga wanaenda naye wanakimbia. Na tumeona kwa hii serikali ya broad base. Wandayi anakuja na nini? Lori moja imebeba pole tatu ya Kenya Power. Wanakimbia naye Murang'a. Baada ya Murang'a wanaenda naye Nyeri. Na ni lori moja. Ikitoka Nyeri inaenda naye sijui Mwea. Hebu angalia pusi kama hizo. Na ni lori moja na pole tatu. Watu wanazindua Kenya Power, wana connect kwa stima. Sisi sio wajinga my friend. Tunasema Gachagua lazima apewe haki yake. Na ikishindikana kupewa haki yake, tutalinda Gachagua. We as Kenya. Namalizia nikisema hivi. Hii nataka iambie watu wa Waluhya. It is high time Mluhya ajue ya kwamba wako na Simba. Ni wakati Mluhya ajue ya kwamba wako na viongozi ambao wanafaa kupigania. Kiongozi wao wa kwanza ni Mheshimiwa George Natembeya. Huyo ndio kingpin na huyo ndio baba ya Waluhya. Hakuna baba mwingine. Waluhya wamekuwa na baba Mkambo. Baba Mkambo mmoja ambaye anatesa Waluhya ni Raila Odinga. Huyo ndio baba Mkambo ambaye anatesa Waluhya. Akishatumia jasi ya Waluhya anaingia kwa serikali na kula. Waluhya wanabaki wakikuwa watchman na maid. Waende na nyonya damu ya Waluhya. Baba mwingine ambaye afikiri yeye akipewa mguu ya kuku yako sawa, Musalia Mudavadi. Yeye analisha tumbo yake. Mule anakuwa watchman, yeye anazidi kulea tumbo. Baba wa tatu ni Mheshimiwa Spika Moses Wetangula. Yeye akishapewa saa yake ya shilingi 2, Mluhya anakuwa maskini, yeye anatajirika. Ni wakati wa Mluhya kupata haki yake. Ndio maana tunasema ya kwamba kiongozi ya jamii ya Western, rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya, kiongozi ambaye sisi tunafuata, mimi si Mluhya, mimi ni Mkenya kijana ambaye kuna maono. Najua ya kwamba rais the best man now ni Mheshimiwa Natembeya. Hata Riggy G amesema ya kwamba Tawe movement ni movement ambayo inastahili. So nataka kuambia Mluhya, ni wakati wetu kusupport nyinyi, mjipange kwa nyumba yenu, mjipange chini ya baba yenu, Governor Trans Nzoia, rais wa sita.
Huyo mwingine ameenda huko nyuma.
Mluhya usidanganywe. Kiongozi wa pili ni Mheshimiwa Ababu Namwamba. Ababu Namwamba amesimama. Hii hata hii chana ambayo tunavuna saa hii, kama si akili ya Mluhya ambaye ni Ababu Namwamba, hatungekuwa na chana. Na Ababu Namwamba amesimama na haki. Mtu ambaye anajua mahali inafaa kufanywa. Mheshimiwa Ababu Namwamba akabidi chana. Chana saa hii tuna vijana wanapata fedha. Ababu Namwamba akatuondoa kwa mambo ya ban Kenya football. Tukibaniwa na CAF. Huyu ana akili ya Mluhya Ababu Namwamba. So Mluhya is a manager. Mluhya tukimpea rais itakuwa sawa. Ndio maana nasema kwamba Ababu Namwamba ni governor mtarajiwa kule Busia. Tutamlazimisha kama taki lazima aongoze Busia. Kwa sababu Busia imekuwa na waizi wawili. Mwizi ya kwanza alikuwa na serve ODM. Ule wa wako wa kina Raila Odinga. Naitwa Jomong. Huyo alikuwa ni nyumba ya kina Raila Odinga.
Huyu ni son in law ya Odinga family. Wa pili ni huyu ana serve interest ya chama cha ODM. Huyu anaitwa nani? Paul Otuoma. Badala ajenge Busia, Busia inakuwa msituni. Ndio maana tunasema Mheshimiwa Ababu Namwamba, tunakutambua uwezo wako, lazima ukuwe governor wa Busia 2027. Upende usipende, tutakulazimisha wewe Ababu Namwamba ukuwe governor. Watatu ni Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale. Khalwale huyu amesimama na William Ruto, akachaguliwa senator na tiketi ya UDA na akapewa ofisi kubwa sana, majority whip yenye ukipewa hiyo ni ongo, uwefaa kuongea. Lakini kando na hiyo, Mheshimiwa Daktari Boni Khalwale akasema kwamba hawezi ongwa na ofisi ya majority whip kule Senate. Akasema wache ipotelee, lazima sungumuze tatizo ya Muluya, lazima tuasungumuze maskini ya Muluya, lazima tuhakikishe Boni Khalwale asema kuwe governor, atake asitake, tutamlazimisha. Tunataka wanaume ambao wana transform maisha ya Waluya, sio wanaume yenye anakula mali ya Waluya. Ya mwisho ni tumeona mtu ametolewa hapa Nairobi anapelekwa Bungoma. My friend, Bungoma kuna wenyewe. Hatuwezi kubali na hatutaruhusu mtu kutolewa Nairobi anapelekwa Bungoma. Kiongozi ambaye anafaa kujenga Bungoma ni Didmus Barasa. Tangu Barasa chaguliwa kama mbunge ya Kiminini, tunaona yale Barasa amefanya Kiminini constituency. Tunasema lazima Didmus Barasa akuwe governor. Na Barasa tutakuibia kama ni wizi. Lazima ukuwe governor ya Bungoma. Mtu hawezi tolewa hapa Nairobi atanapelekwa anaenda kukuwa governor wa Bungoma. Kwani Bungoma kuna wanaume? Eh? Didmus Barasa amesumbukana na watu ya Bungoma na umaskini na hali mbaya yote, yeye anabeba watu wa Bungoma. Then saa hii wakora fulani, ndugu yake ni mkora hapa Nairobi na ni speaker, anarandaranda, then anatoa mwingine anapeleka kukuwa governor. Bana, Bungoma si mali ya Wetangula yenye na decide vinataka. Tunaambia Didmus Barasa, simama na kuja upande huu, kuja omba mdosi wangu msamaha, natembea. Tunakupea tiketi direct. Lazima ukuwe governor ya Bungoma. Governor mtarajiwa ni Didmus Barasa wa Bungoma. Mambo ya kukuja kupenda watu kama mambo kugawana mali ya family si hatutakubali. Bungoma si mali ya family. Bungoma ni county na tunataka maendeleo. Huyu wengine Lusaka amekuwa alinunua wilbaro moja 109,000, hatujasahau. Akimaliza tutamshika chini ya uongozi, anatembea, anarudishe mali. So tunataka kuambia Didmus Barasa, simama, tutakusukuma, tuko na uwezo. Western Region tawe tumefukuza Wetangula ya Bungoma. So kuja upande wetu yanatembea, utakuwa governor. Tutakulinda na mawe na ngumi yoyote. Na akifanya tutafanya ile kitu ulifanya. Ndio watushima. Asante na Mungu awabariki.
Na mambo ya kushika Gachagua, nataka kusema hivi. Sijaona crime yoyote yenye Gachagua amemake yenye Gachagua anapaswa kushikwa. Sijaona crime yoyote yenye Gachagua ako nayo. Mulimuimpeach akatoka kwa hiyo serikali akawachia serikali. So muachane na Gachagua, na Gachagua akishikwa watu hata settle. Kama mnataka peace, muachane na yeye aongee, atembee mahali popote, aropokwe mahali popote ako, lakini mkitaka kumshika there will be no peace. Hiyo Ruto na kuadvise tu, Murkomen na kuadvise tu, usikuwe na idea na mafikirio ya kushika Gachagua. Hiyo nani nimekuambia for point blank, watu watasumbuana juu Gachagua sahi, Wakenya sahi wamerely on Gachagua kwa sababu ni huyo ni mtu anaona ako na power, huyo ni mtu anaona ako na ground na ako na watu, na akiambia watu wake eti hao watu wamenishika juu nawatetea, hao watu tena watatoka kwa barabara na fracas itakuja tena, watu watasumbuana. So mi nataka kuambia Ruto, wachana Gachagua acheze part yake, acheze tu part yake ya opposition. Juu hapa aombi mtu hata peni moja ya kutembea nao mahali anatembea huko kule, aombi. Anatembea nuta funds zake, anatembea na gari zake, na ndiye ana fund hizo vitu. So nyinyi mkidhani mtamshika hapo, nayo mtachoma, na hapo nayo Gachagua na wafuasi wake watatoka kwa barabara, na tena itakuwa kama last maandamano ya Kinojua na finance bill. So hapo serikali ya Kenya mcheze vizuri. Hii na wawarn tu, msijaribu kushika Gachagua. Ruto, Murkomen, usikuwa advised eti ushike huyu jamaa. Na unaona Gachagua ni kama tu sungura. Sungura, unajua umbwa ikitime sungura, sungura pia na time umbwa. So mnatimiana na Gachagua. So mimi nataka kuambia Wakenya, sisi tuchezeni kama sisi. Sisi bado tumejua tuko position, tumekanyaga hapo na tuna any reason ya kusupport government. Kama empire yenye walitangaza all over hatukupata. So how comes tutamsupport na kona gani? Tutasupport na idea gani? So that's the only thing I want to tell you, that Mkuwe watu wenye wanakiahidi wanafanya. Asanteni sana.